Ni miwili tofauti, huwezi kumfanisha Coast na Simba Sports Club. Ni matusi hayo, ni matusi makubwa. Kwa hiyo sisi tuliona hatuwezi kucheza mchezo huu ni kwa sababu wametukosea kisheria na pia wachezaji wetu wengi walikuwa majeruhi. Kwa hiyo tukaona hii ni moja hapo ya gia ya kuhepa, tukutane tukiwa sote tuko fiti. Sio tukawa sisi tuko hafifu, tukaanza kusema oh, sijui vikwenda vikarudi, timu yetu iko ndogo. Subiri mwezi mtukufu uishe na mwezi wa nanio wa Kwaresma uishe, tukutane hapo sote tukiwa fiti. Tucheze huu mchezo, wasitukimbie, tunawaomba. Tunawaomba wasitukimbie, wakitukimbia wanatukosea.
Kwa hiyo unadhihirisha kabisa kwamba Simba kweli alikimbia ile mechi.
Unajua ni taasisi moja ya kwanza ambayo inafuata sheria ni Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tumeishi ndani ya sheria. Na ndio maana hata unavyoona kwenye fine huku Simba hatukogo sana, hatupigwagi fine na tunanyooka sisi. Kwa hiyo sisi tumeishi kwenye sheria, tumeona hii njia na sisi tupumzike, tumepumzika.
Okay.
Ikitokea wapinzani wenu Young Africa, kwa sababu bado wanaonekana kwamba wanagomea mchezo ambao utapangwa na bodi ya ligi, wamegoma na wao, nini utazungumza?
Wakigoma shauri yao, wakigoma shauri, kwa sababu wakisema wamegoma, sisi ndo tutapewa pointi 3. Sasa sisi tutaishi ndani ya sheria, kwa sababu sisi tuliishi ndani ya sheria na bado tutaendelea kuishi ndani ya sheria. Japo sio kitu kizuri sana, kwa sababu tumewakwaza mashabiki, tumekwaza vitu vingi sana, lakini awali ya yote tunaweza tusema inshallah vyote ni Mungu amepanga, japo na sisi tumeona hii timu sasa wako vizuri na sisi tukaona tuna majeruhi mengi, kwa hiyo tukaona jamani, ngoja si mchezo uahirishwe, uchezwe wakati mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaomba Yanga, tunawaomba kama kuna sehemu tumekosea mashabiki, tumekosea msimu huu. Kwa hiyo tuende tukanyooke katika sehemu zetu ambazo tunaenda kuwarudisha mashabiki wetu wa football warudi kwenye mpira wa miguu, kwa sababu mashabiki wa mikoani wengi kiukweli watakata tamaa kuja kuiangalia dabi.
Kama majeraha yataendelea kuwa hivyo hivyo, mtakimbia tena?
Hatukimbii. Sisi hatukuwa na nia ya kukimbia.
Ila maana hapo unazungumzia kwamba mlikimbia kwa sababu ya majeraha.
Hatukuwa na nia ya kukimbia, ila tumeishi ndani ya sheria na tukapata sababu nzuri ambayo sisi tumesababisha tuweze kufanyaje kupumzika na wachezaji wetu waweze kuwa fiti.
Ila
Sababu ile sababu ni wao wenyewe wameingia kwenye 18 zetu. Lakini sisi kwa tuna hata nia ya kugailisha mchezo. Wameingia kwenye 18 zetu na sisi hatuwezi tukaipokea fedhea. Tumeishi kwenye tasnia ya football na tunaendelea kutamba kwenye tasnia ya football. Kwa hiyo tunawaomba tukiwa fit, TFF, bodi ya ligi waende wakapange huu mchezo vizuri mno. Hata ukiisha mwezi wa Ramadhani na Kwaresma wapange mchezo. Tukishamaliza zile sikukuu, wachezaji wameenjoy, wameshashiba vizuri, wana mwili mwili, wamepumzika vya kutosha, tuingie kwenye dimba. Hatuwaogopi sisi.
Endapo mtafungwa tena kwenye mechi itakayopangwa, labda Yanga akikubali kuingia, lawama zitaenda kwa nani tena?
Hapo hakuna wa kumlaumu. Hatuna mtu yoyote wa kumlaumu endapo akifungwa, kwa sababu endapo tukifungwa, si ndio hivyo? Hakuna wa kumlaumu kwa sababu tunaamini bado sisi tuna 60% ya kujenga kikosi. Sisi bado tunajenga timu. Labda mashabiki watakao walijue hili. Na mimi mwanzoni niliongea kwamba sisi bado tunajenga timu. Hatuko katika ile hali tuseme tuko fiti kalikiti. Tuna 60% ndio kwanza tuna 60% jamani. Yanga wana 100% pale walipo wana 100%, lakini tunawatoa jasho. Sisi tuna 60% na bado tunakaribia kuchukua ubingwa.
Mkakimbia mechi.
Hatujakimbia mechi, hatujakimbia.
Kimbia bwana.
Tumeishi kwenye sheria na kwa mipaka. Tumeishi kwenye sheria na nini na mipaka. Kwa hiyo sisi tunawaambia, tunawaomba Yanga waje wasikimbie hii mechi. Tunawaomba kabisa, hatuwaogopi. Nawaambia tena hatuwaogopi. Tena hatuwaogopi.
Mnatuogopa bwana.
Wakikatiza kwenye 18 wamekula 100. Yaani mkikatiza kwenye 18 sio 100. Yaani 100 inamaanisha goli moja kwenda mbele. Umeona? Kwa wakiingia kwenye 18 wameumia. Tunawabananisha tena tukiwabananisha tutafurahi kweli kweli, kwa sababu tumewapa nafasi ya kupumzika. Wanajifanya wao hataki kucheza na mchezo. Hapa tumewapa nafasi ya kupumzika, atakiwa mjue. Umeona wachezaji wetu wanaumwa. Kamara tunamtegemea. Shemaloni tunamtegemea.
Mnamtegemea.
Zimbwe, wewe dabi gani ushamuona Zimbwe akakaa nje? Dabi gani?
Kwa mkala unyoya.
Sasa wewe bwana.
Kwani sheria anasemaje timu isipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo?
Sheria ipo, hiyo sheria ni muhimu sana. Unajua ligi yetu ya Tanzania tunaweza tukasema tunacheza football alafu na ushiriki. Shirkishi ipo kwa sababu gani? Sisi kuto kuingia pale tumeona kama kuna kitu tulikuwa tumefanyiwa ndani ya uwanja. Moko tukahofia kwamba tunaweza tukaingia afu tukala nyingi. Umeona kama wenzetu wametuini, labda wameloga ule uwanja, labda wamefanya vitu vyao vya ajabu, kweli tunaweza tukapasuka. Uongo zambe. Mpira bwana wa kibongo achana nao.
Kwa mkaona mje na mbuzi.
Kwa sababu tulivyoona ametuzuia, kwa nini watuzuie? Tukaogopa sababu tungeweza kupasuka goli nyingi. Hasa mtuzuie kuingia afu kesho sisi tuingize timu.
Umekiuka kanuni manake.
Nani sisi? Asi hatujakiuka kanuni, mkituzuia sisi tumeishi kwenye sheria, tumeishi kwenye sheria kwamba timu lazima ifanye mazoezi. Sisi tukashikia pale lazima tufanye mazoezi. Na kwa nini mtuzuie?
Kwa timu isipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo unatakiwa uondoe timu uwanjani, usiingize timu.
Usiingize timu, unaona wewe kitanda kimetandikwa na mtu mjui. Unaambiwa nenda kalale, lazima uangalie je kama kuna miba. Lazima uende pale ukaangalie nilipotandikiwa panastahili kulala. Sababu hawa walikuwa tutandikie sisi kitanda, watusafishie ule uwanja sisi tucheze kwa vizuri, tuende tukakague uwanja, tufanye mazoezi, tuone miwanja haina miba. Tusingefanya mazoezi. Kapombe kaingia, kuna msumari umemchoma tui, lawama kwa nani?
Hujatoa taarifa lakini.
Taarifa nimetoa saa 8 usiku kwamba sisi hatuingizi timu, hatujafanya mazoezi.
Ngoja tuwasaidie kitu.
Kifootball, sio niambie kifootball wangesema hivi. Wangesema hivi.
Ngoja.
Ngoja kwanza sijamaliza. Kapteni, naomba niache na hasira. Kifootball wangesema hivi, sawa, tumewazuia msifanye mazoezi, basi mechi yetu ichezwe tarehe 9. Sababu ikifika tarehe 8 nendeni mkafanye mazoezi, mechi ichezwe tarehe ngapi? Tarehe 9.
Manake wale hiyo tarehe 9 wachezaji wangepona.
Nawaambia tungejua si namna kujipanga. Football la kibongo. Football la kibongo bila kufanya mazoezi siku ya mwisho kwenye ule uwanja, wangetuwekea maji pale ambao maji ukinywa hayo unalegea.
Historia inasema kwamba dabi zote hamna timu ambayo ilienda kufanya mazoezi pale kabla ya mechi.
Historia gani hiyo nasema? Imeandikwa wapi? Sisi tunaishi kwenye sheria sasa hivi, hatuishi kihistoria. Ndio maana nawaambia hawa mabwana wametukosea.
Ngoja.
Kumweka kumwambia yule meneja asiaturuhusu sisi. Meneja hana mamlaka ya kuzuia taasisi. Labda niwaambie taasisi ya Simba ni kubwa kuliko yule meneja anamiliki ule uwanja. Taasisi ya Simba ni kubwa.
Okay, sawa mwanetu wa Yanga
Kitu pekee ambacho mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza niwapongeze viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Wasimame kwenye engo hiyo hiyo. Hatuchezi tena na Simba, dabi tumemaliza, tunataka pointi zetu 3. Na watatupa. Watake watatupa, hawataki watatupa. Kwa nini? Na wasimame hivyo kwa maslahi makubwa ya mpira. Nimesikitishwa sana na watu ambao hawana nia njema na mpira wa nchi hii. Wachambuzi, watu mbalimbali, wale ambao wamelewa na mahaba ya dhati juu ya watu wenye nguo nyekundu. Umeelewa bwana? Wewe unatakiwa usimame kwamba angalia haki yetu sisi mashabiki na wanachama na watu wa mpira, haki yetu ya msingi ilikuwa ni sisi tuangalie mpira. Tarehe 8 itakiwa ichezwe mechi. Jamani, mnashindwaje kuleta timu? Hivi kweli unataka kuniambia Simba maandalizi yake hakuwa na maandalizi yote tangu inaanza kutangazwa dabi? Mtani hii dabi bwana haina kipengele, na labda kipengele ukileta wewe muda wote natangazwa. Ina maana yeye alikuwa hajui, hajajiandaa. Yaani dakika 30 zikufanye wewe umnyime haki yake ya msingi mtu aliyetoka Mara, mtu aliyetoka Kigoma. Ndugu yangu Idi Kizinga ametoka wapi? Mpanda huko, katumia 600,000 mpaka kufika hapa, mmemdhulumu haki yake. Umeelewa bwana? Mimi bwana kama sio kuzuiliwa na watu nitaka niwapeleke mahakamani hao. Niende nikadai fidia pesa zangu. Ndio. Mimi nitaka kwenda mahakamani nimezuiliwa.
Sasa ungemshtaki nani?
Nitaka kuwashtaki bodi ya ligi. Nitaka nikawashtaki bodi ya ligi. Kwa nini wametudhulumu haki zetu za msingi? Mara ya pili ujue hawa watu usipowafikisha kwenye vyombo vya sheria watakupandeni kichwani. Na ndio maana nawaambia Dar es Salaam Young Africans wakazi hapo hapo ili heshima ya mpira wa Tanzania isimame.
Sasa msipoenda Simba akapewa pointi 3, mtaambia nini mashabiki?
Wawape kama watakuwa wameamua kutunyima sisi za kwetu. Labda nikuulize wewe, tarehe 8 Yanga amepeleka timu uwanjani akupeleka?
Amepeleka.
Simba alikuja hakuja?
Bodi ya ligi ilishatoa taarifa kwamba mechi imeahirishwa.
Sawa, nataka nikuulizeni swali. Bodi ya ligi katika barua yake, mtuhumiwa namba 1 ni Simba. Barua yake ile bodi ya ligi, mtuhumiwa namba 1 ni Simba. Kanuni, tulia, sheria na kanuni inasema wewe ambaye ni mgeni unatakiwa utoe taarifa kwa mwenyeji kwamba ninakuja, ili mwenyeji akuandalie utaratibu, akuandalie maandalizi ya kikanuni. Katika barua bodi ya ligi inasema kwamba Simba alipaswa kutoa taarifa kwenye vyombo husika ikiwa na mwenyeji wake ambaye ni Yanga pamoja na wahusika wa uwanja pamoja na kamisa kamishna. Lakini Simba hawakufanya hivyo. Simba wamekwenda wamevamia. Kwa hiyo watu pekee ambao wamefanya uhuni ni Simba, kwa sababu kwenda pale uwanjani bila taarifa, kumbuka pale sio chooni, ule ni uwanja wa serikali unaosimamiwa na watu. Meneja amezuia, na nikwambie ili ujue kipimo cha watu wa Simba wenye uelewa, ukiachana na huyu akili anayo. Wale ambao uelewa wao ni mdogo, toka saizi nenda kawaulize shabiki wa Simba, Simba kazuiliwa na nani kuingia uwanjani? Watakwambia mabausa wa Yanga. Lakini barua ya Simba inasema aliyowazuia Simba ni meneja wa uwanja, si ndio? Kama meneja wa uwanja ndo kawazuia Simba, Yanga sisi tunahusika vipi hapo na kutokuleta kwako timu? Ukweli ni kwamba Simba alituogopa.
Na Simba kwenye lile basi lile kubwa alikuwa ametia mbuzi, kuku, bwana, kila kitu mpaka chura kaleta mule, na ana vibabu. Vile vibabu, katika vile vibabu kimoja kinaulizwa kinasema mimi mpanzu. Wewe mpanzu unaenda wapi? Wewe miaka 80 wewe mpanzu wewe. Wewe upanzu wako moto.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Hawa bwana kama wakitaka kujua, subiri kwanza. Wakitaka kujua kwamba hii mechi ilikuwaje, waende wakarejea ile tangazo la Azam. Mlango ulifunguliwa?
Haujafunguliwa.
Sasa wewe hapo unauliza nini tena? Unajua wameshindwa kuishi na ile tangazo.
Lakini ngoja tuzungumze kidogo.
Mlango hujafunguliwa eh.
Hata wasemaji hawa wakati wanazungumza pale, msemaji wetu hakusema mechi hamna.
Alisema mechi hamna.
Alisema jamani, hii mechi haina kipengele hii. Labda kipengele hao walikuwa wanafuata lile tangazo.
Mkileta nyinyi lile tangazo. Alafu ukitaka kujua, nenda kasikilize mahojiano ya Kisugu, alisema mechi itachezwa nani GB64. Alisema mechi itachezwa tarehe 9. Hujamsikia? Nenda subiri kwanza, nenda kamsikiliza Ahmed Ally akasemaje?
Ngoja kwanza nikwambie Kiwale. Tarehe 9 ina maana wale wote waliokuwa wanazungumza tarehe 9 wale wamekwenda katika ile tunaita ghaibu. Yaani ina maana inapofika saa 1 kwa lugha nyingine saa 1 inakuwa imebadilika siku.
Imebadilika siku.
Umeelewa? Ndio maana walikuwa wanasema hivyo. Si tuwaambie kitu kimoja. Tushikamane, na niwaambie viongozi wa Simba. Kwa maslahi ushauri tu, viongozi wa Simba wanatakiwa wajitokeze hadharani wawaombe radhi wale mashabiki wote waliotoka mikoani. Wale mashabiki waliotoka mikoani hawajatendewa haki. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kiongozi hata mmoja ambaye amejitokeza kuwaomba radhi. Kwa sababu chanzo cha kuvunjika mchezo ni wao.
Sasa mimi nipo mbele yao.
Wao ndio wamepeleka barua, wao ndio wametoa tamko. Alafu unajua hawa ni wajeuri.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya viongozi wa Simba.
Kwani nyinyi mna nini kwani?
Subiri. Mimi nipo kwa ajili ya viongozi wa Simba. Viongozi wangu wa Simba waliniagiza. Wakaniambia bwana Kiwale nenda katuwakilishe. Sasa nawaambia mashabiki waliotoka mikoani wote labda niwaombe radhi. Bwana tusameheni sisi viongozi wa Simba. Tusameheni hususan mimi shabiki wa Simba ambaye ni Simba damdam, Simba lialia, kwa sababu nyie ambao mko mikoani hamjui nini kinaendelea. Sisi tuliokuwa karibu tunaelewa ni kitu gani kinafanyaje kinaendelea. Tunaweza tukakaa tukailaumu sana timu yetu, tukalaumu viongozi wetu, lakini hamjui ni nini kinaendelea.
Viongozi wenu bwana.
Kwa sisi tunaojua ni nini kinaendelea, wacha hii mechi kama imeahirishwa tuseme imeahirishwa kwa sababu kuna mawili yakuwa anaenda kutokea.
Viongozi wenu wamewakosea sana. Viongozi mmewakosea sana.
Hatujaenda kufanya mazoezi, hatujui nini kipo ndani ya uwanja. No, hatuwezi kusema tunakariri sana labda umeologwa labda mfanyaje, lakini niwaambie mashabiki wa Simba ambao wako mikoani ambao walikuja, tunawaomba mtusamee, msamee timu yetu, msikate tamaa kuja tena uwanjani, mje kusherehekea timu yetu, kwa sababu timu yetu
Mmewakosea sana. Naomba na mimi niseme na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga waliokuja. Mashabiki wote wa Yanga mliokuja, poleni sana. Na wote mliopata msiba, poleni sana. Niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao tumepata sisi watu wa Yanga ni pamoja na viongozi wetu kuwa bora. Engineer Hersi, rais bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Imagine jana alikuwa yuko Cairo. Leo yupo anashuhudia mechi hapa anavuta uradi hivi. Engineer Hersi, we bana jipige kifuani, una rais bwana. Rais ambaye anasimamia sheria na kanuni, sio kama yule wa kwao yule. Wewe angalia tu GSM muda wote yuko pale Avic Town na wachezaji wa kina Boka wale wote. Anaongea nao mpaka Kikongomani, ndenge nini papanzali na yo malamu, wanasema yeye biso biso. Sasa nyinyi bosi wenu yuko wapi? Yuko huko wachezaji, yuko busy anatafuta hela.
Bosi yuko busy atafuta hela. Sasa
Mtu kama Ngoma hajawahi hata nani huyu Okejepha hajawahi hata kuonana na bosi wake. Tushukuru Mungu tuna viongozi wetu, wachezaji wetu wamefuturu juzi pale. Wakwao watafutari hawajui koje. Na nikwambie wana bahati sana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa, na wapa siri ujue. GSM mimi Ali kama ananiambia Kizinga, waambie hapo mashabiki kimya kimya kwenye magrupu yenu. Ilikuwa imeandaliwa futari mara baada ya kumbutua Simba ile tarehe 8. Siku ya Jumapili kulikuwa kuna futari inaitwa mtani, futuru mtani. Sio supu, supu si watu wamefunga kwa lazima na Ramadhani. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaliwa supu. Tulikuwa tunaenda sasa, shabiki yote alikuwa hajawahi kukanyaga kwa GSM. Tulikuwa tunaenda kwa GSM kula supu ya nani, futari ya mtani. Tulikuwa tunaenda kuwafuturu bwana.
au sio?
Wameshtuka.
Sasa niwaambie tumehepa.
Kwa hiyo mwana Yanga, jivunie uwepo wa Engineer Hersi. Jivunie, na niwaambie watu wote wa Simba, Yanga hii ni kama malaika mtu wa roho. Hutaweza kumkwepa popote utakapokwenda. Yanga tutakukuta wewe CRDB Federation, tutakukamata wewe NBC.
Basi dabi msikimbie.
Nani anakimbia? Nani anakimbia?
Msikimbie. Oh, atulete.
Ngoja nikwambie, ngoja, barua inasemaje?
Oh, wewe sio wachezaji wetu wanaumwa.
Barua ya Dar es Salaam Young Africans inawataka TFF wamuondoe Kasongo yeye.
Mobali nanga, si ndio? Na yule mwingine mwenzake yule waondoke, wakiondoka wale mimi nakwambia kinapigwa.
Kinapigwa. Basi msitukimbie, msitukimbie.
Sisi kwani sisi tunakukimbia?
Mkitukimbia mnatuogopa. Oh, hatuleti timu. Dabi imeisha.
Mtani mimi nakukimbia?
Msitake za bure, msitake za bure jamani.
Mtani, ngoja nikwambie. Ukimwangalia mtu kama bouncer wenu yule. Baba yeye jana kapewa mali hapo ujue. Yaani unacheza na watoto wako ligi daraja la kwanza huku, umepewa mali golini. Baba, mimi nakwambia na nawaambia, kamwambieni msemaji wa Simba Ahmed Ally ndio mtu pekee ambaye amemfanya yule anaitwa nani yule mwenye kipara yule, wanasema na miaka 18 kumbe ni mzee. Mutale.
Ita Muntari.
Yule ndo kafanya Mutale mpaka sasa hivi anahangaika katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kipenzi cha Watanzania. Ndo nakuja huku. Kipenzi cha Watanzania Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea mradi wa SGR, mradi mzuri. Tunatoka sisi hapa saa 3 tu asubuhi tuko Dodoma huko. Alafu wewe uende ukamwite yule Mutale, ukamwite yeye ni SGR, treni ya mama. Tutake radhi huyu. Wewe nikwambie, mradi wa Mheshimiwa Rais kipenzi cha Watanzania unakwenda kumpachika huyu kijana. Na mimi nimepata taarifa Mutale analalamika, anasema hichi nilichovalishwa mimi ni kikubwa mno, sikiwezi. Kwa kiwango changu kinakufa kwa sababu ya msemaji. Ili aweze kufanikiwa Mutale ajitokeze hadharani awaombe radhi wa Tanzania na Mheshimiwa Rais kwamba naomba jamani wa Tanzania wote mliokuwa mnaniita SGR, sasa hivi niteni jina langu la utotoni ni Ndenge nini Mundele. Asante sana.